Na mabenki yote ambayo yamekuwa yakikopesha hizi kampuni za pamba kuweza kupitia na kuangalia changamoto kubwa mbili ambazo zinakabili wakulima. Changamoto ya kwanza ni kuhusu mbegu. Tumeresolve na wakuu wa mikoa wamekuwepo na wakuu wa wilaya wakiwakilisha. Kwa hiyo tumekubaliana maagizo tuliyoyatoa kama serikali kwamba wakulima wote wa pamba wapewe mbegu kwa mkopo. Swala la kuuza kulipa cash, kama mkulima mwenyewe ataamua kulipa cash sawa, lakini wakulima wote wa pamba wapewe mbegu kwa mkopo. Hayo ndio maelekezo na wakuu wa wilaya watasimamia, na bodi ya pamba imeshapeleka barua kwenye ofisi za wakuu wa wilaya zote kuweza kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanyika. Jambo la pili tumekubaliana kwamba malipo. Kwa hiyo tumepitia kampuni moja moja na benka wake kuweza kuestablish deni analodaiwa, benki imempatia kiasi gani, stock alionayo ya pamba ambayo hajauza, na kuangalia ni kwa nini hawajaweza kulipa fedha. Kwa hiyo tumepitia na kila mmoja na mabenki wameweka commitment ya kwamba kuanzia leo sehemu ambazo ni shida ambazo tumeziona katika malipo ni swala moja tu kwamba kuna baadhi ya maeneo mfano kama wilaya ya Igunga, wilaya ya Maswa, kampuni moja inadaiwa zaidi ya bilioni 10 katika hayo maeneo. Sasa benka anayetakiwa kumpa fedha amemwekea limit ya kwamba kwa siku watakuwa wanatoa kiwango fulani, yani ile limit ya withdraw ni kiwango fulani kwa mujibu wa utaratibu. Sasa uwezo wa kampuni kumlipa mkulima upo, lakini limit ya withdraw imewekwa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba badala ya malipo haya kuwa cash, mkuu wa wilaya ya Igunga, mkuu wa wilaya ya Maswa na wilaya zote ambazo wakulima wake hawajalipwa fedha wahakikishe AMCOS zote zina akaunti benki, na hili ni agizo tumelitoa muda mrefu, na hili ni zoezi ambalo linatakiwa lifanywe kesho. Halafu hizi kampuni zipeleke fedha moja kwa moja kwenye akaunti za AMCOS. Zikiingia kwenye akaunti za AMCOS, ofisi za ma-DC zisimamie fedha hizo kuhakikisha kwamba zinaenda kulipwa kwa wakulima moja kwa moja, na wasiwaachie viongozi wa AMCOS, kwa sababu kuna maeneo viongozi wa AMCOS wamefanya ubadhirifu wa fedha za wakulima. Jambo jingine ambalo tumekubaliana kwamba kampuni zote baada ya kutengeneza madeni wanayodaiwa watafanish taarifa kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kuonyesha kila AMCOS kiwango cha fedha kilichoenda, ili tujiridhishe, je, zile fedha zimefika mikononi mwa wakulima? Kwa sababu, na ni vizuri Watanzania wakaelewa, serikali sio iliyonunua pamba. Kumekuwa na dhana kwamba serikali imewakopa wakulima pamba. Wakulima hawajakopesha serikali pamba. Pamba imekopeshwa kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara ndio wamenunua kwa mkopo. Serikali inachokifanya ni kuhakikisha kwamba mfanyabiashara huyu anamlipa mkulima on time. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hili zoezi la accounts verification ili mabenki yaweze kurelease fedha kwenda moja kwa moja kwenye account na kuondoa huu mfumo wa withdraw ya cash, kwa sababu chukulia mfano kampuni kama Kahama Oil Mill. Kahama Oil Mill deni lililobaki bilioni 18 na fedha ambazo ameshalipa mpaka sasa ni bilioni 35 ambazo ameshalipa kwa wakulima, lakini ambazo hajalipa ni bilioni 18. Lakini sio kwamba hana hizi bilioni 18, zipo, lakini kiwango cha kutoa benki limit aliyowekewa ni bilioni 1 kwa siku. Sasa tumekubaliana na Azania, na mimi namshukuru mkurugenzi wa benki ya Azania, amekuwa cooperative. Kwa hiyo unatengenezwa utaratibu kwamba kuwalipa wakulima moja kwa moja kupitia benki. NMB Wametoa commitment pale kwenye swala la mbegu kwamba ili kwa kuwa hawa wa mbegu zote na pamba bado iko kama ni collateral kwa makampuni, na kwa kuwa tumesema kwamba wakulima wapewe on credit, benki lazima zitoe release order. Kwa hiyo tumekubaliana wanaanza kutoa release order ili mbegu ziende kwa wakulima, kwa sababu zile zilikuwa ni dhamana. Wakichukua fedha benki kwa ajili ya kuwalipa kwa wakulima, kinachokuwa dhamana ni pamba. Sasa ile iko under collateral management. Sasa tumekubaliana kwamba watoe release order zote zinazotakiwa ili mbegu iende kwa wakulima na wakulima wapewe mbegu kwa mkopo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa kuhakikisha wanasimamia jambo hili ili liweze kutekelezeka. Mengine tuliongea na kukubaliana baada ya kufanya reconciliation, kama tulivyosema kwamba pesa ambazo wakulima wameshapokea mpaka sasa, pesa yote ni bilioni 443. Hizi ndio thamani ya pamba ambayo imechukuliwa. Thamani ambayo haijalipwa ni kama bilioni 40. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tunakisukuma kuhakikisha kwamba kuanzia kesho Ijumaa, hizi fedha ni nyingi, sio rahisi zichukuliwe zote in cash, na kuna limit za withdraw ambazo zimewekwa kwa mujibu wa utaratibu. Hizi fedha zinatakiwa kuhakikishwa kwamba wanazipeleka kwa wakulima, na ili wazipeleke kwa wakulima lazima wawe na bank account, na ili wawe na bank account lazima ofisi za wakuu wa wilaya zisimamie, kwa sababu mtu anahudumiwa na benki ambayo kama Azania Bank ambayo haina branch kila sehemu. Kwa hiyo tumekubaliana kufanyike synergy miongoni mwa financial institutions kwamba pale ambapo haipo benki, ipo benki moja, mteja ni wa benki nyingine, malipo yanatakiwa yafanyike, banks zenyewe zitengeneze arrangement ili malipo haya yaweze kwenda smooth na wakulima waweze kulipwa. Na ili kuondokana na tatizo hili, nitumie nafasi hii kuwahakikishia wakulima wa pamba, mwaka kesho changamoto hizi zilizojitokeza hazitakuwepo. Kwa sababu moja, tutahakikisha kila mkulima ana bank account. Hilo la kwanza. La pili, tutahakikisha kila AMCOS ina bank account. La tatu, mwaka huu watapata mbegu, watapata viuatilifu kwa mkopo ambao tutarecover kwa mwisho wa msimu. La nne, tumekubaliana kwamba mwaka kesho kutakuwa hakuna mambo ya kuingilia soko. Pamba itauzwa kutokana na bei iliyoko sokoni. Hatutoingilia serikali masuala ya kupanga mabei na kutangaza nini. Mkulima atauza mazao yake. Sisi serikali kazi tunayoifanya safari hii ni kuhakikisha kwamba viuatilifu gharama zinapungua. Tunahakikisha kwamba tunahamasisha kilimo cha kufata kanuni sawa, sentimita 40 kwa 90. Tutahakikisha hicho kinafanywa katika halmashauri, na niwaombe wakurugenzi na wakuu wa wilaya kuhakikisha kanuni bora za kilimo cha pamba zinafatwa ili tuongeze yield, tija kwenye eneo la hekari moja, kwa sababu sasa hivi wastani wa mkulima wa Tanzania ni kama hekari moja inampatia kilo kama 200. Ni kiwango kidogo. Na ni kwa sababu gani hatufati kanuni? Sasa hivi wakulima wengi ndani ya eka moja anakuwa na miche 7,000, 8,000, 6,000, wakati kiutaratibu anatakiwa awe na miche kati ya 15,000, 20 mpaka 22 kwenye ekari moja. Kwa hiyo halmashauri na ofisi za wakuu wa wilaya zisimamie kanuni bora za kilimo ili kuongeza tija. Mwaka kesho kupitia bodi ya pamba tutaanza, na hili ni jambo muhimu sana wakulima tukawaelewa na Watanzania wakaelewa. Tunaanzisha utaratibu bora wa kuvuna pamba. Kwa nini mkulima wetu hapati bei nzuri ya pamba na pamba yetu ya Tanzania inakuwa discounted, haipati prime price? Kwa sababu mkulima anavuna anaweka kwenye nylon au lishandarua au nini, anaenda kumwaga kwenye AMCOS, inabebwa inaenda kwenye ginning. Ikienda kwenye ginning itakuwa na uchafu kidogo. Kwa hiyo tunaondoa huu utaratibu wa kuvuna kienyeji. Tunaanza clustering ya baadhi ya maeneo kama eneo la kufanyia majaribio Kupitia bodi ya pamba tutatengeneza mifuko maalum ambayo watagaiwa wakulima ya kuvunia kule shambani. Atakapovuna shambani atakuwa na mfuko mkubwa wa wastani wa kilo 50 ambao atahifadhi pamba yake, na then atabeba ule mfuko wake wa kilo 50 kwenda kwenye AMCOS, kwenye storage. Ile itakuwa ina taarifa kamili. Useni Bashe wa kijiji cha Mbogwe, tarafa ya Nyasa, alikuwa na shamba la kilo moja, la eka moja. Itakuwa na kadi ambayo inaonyesha details zote za mkulima, ili tuwe na traceability ya zao la pamba, kwamba ikienda kwenye ginning yule jina aweze kuitrace back kujua kwamba pamba hii leo ninayoiprocess imetoka kwa wakulima A, B, C na D, kwa sababu ule mfuko utakuwa na taarifa zote za mkulima. Hii tunalianza, na tukifanikiwa kuuperfect huu mfumo, pamba ya Tanzania itapata prime price huko nje kwenye soko la dunia. Lakini kama sekta nzima ya pamba tumeshaanza jitihada kama serikali kuangalia ni namna gani uzalishaji wa ndani na matumizi ya pamba kwenye viwanda vya ndani vinachukua nafasi yake, ili tuongeze processing ya pamba yetu ndani ya nchi, kupunguza importation ya mahitaji ya nguo. Ipo mikoa ambayo imeonyesha nia ya kutaka kuwekeza, na kama mikoa ya Simiyu wana dream kubwa, na sisi serikali tutawa support katika kiwango chake kinachostahili. Lakini vile vile sasa hivi tumekuwa na maongezi na Tegamat Association ya cotton, ya textile, ili wao changamoto zinazowakabili tuweze kuzitatua, ili waweze kununua robota nyingi za ndani waweze kuzitumia. Kwa hiyo jingine kuhusu swala la mbegu, kama serikali kuanzia msimu wa mwaka kesho, Wizara ya Kilimo sasa hivi tunafanya delinting kupitia private sector, na mbegu anayezihifadhi ni watu wa private sector. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu wa sisi serikali kuwa custodian wa mbegu, kwamba tutatengeneza processing center ya kwetu ambayo itakaa wilaya ya Igunga, bodi ya pamba, benki ya NMB na TADB wameshaanza mchakato, na leo NMB wameonyesha commitment ya kutaka kufacilitate hilo jambo. Tutakuwa na processing plant ya kwetu ya serikali ili maeneo yote ya pamba mbegu iwe jindi pale, ili siku ya mwisho msimu unafika pamba haiko, mbegu haziko mikononi mwa private sector, ambazo siku ya mwisho tunakosa control, na sisi tutafanya delinting kama serikali ili kucontrol swala la ubora, to control swala la mkulima kupata mbegu kwa bei rahisi zaidi kuanzia msimu wa 2021. Sawa ndugu zangu, kwa hiyo mimi nawashukuru sana.